Karibu tena katika kipindi chetu Wakati Pamoja na Mungu. Mimi mchungaji wako, Mchungaji Jonas Singo. Naamini ya kwamba Mungu anaendelea kukubariki katika vipindi mbalimbali ambavyo vinakujia katika mitandao, na naamini ya kwamba Bwana anakutendea mema na anakutendea ushindi sana. Leo tunazungumzia hekima na nguvu iliyopo katika ukimya na kunyamaza na siri. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanafurahi sana kuzungumza kila kitu, kushare kila kitu na kufanya mambo yote kuwa wazi. Tunaishi katika ulimwengu wa kuposti, ulimwengu wa kuweka katika majukwaa mbalimbali kila jambo tunalolifanya. Mambo haya yanaweza kuonekana kwamba ni ya maana, lakini kwa hakika si ya maana hata kidogo. Kuna umuhimu yako mambo yanabaki kwako na Mungu wako. Sio kila kitu cha kusema, sio kila kitu cha kushare, sio kila kitu cha kuzungumza. Wakati fulani jifunze kuwa na siri, itakusaidia. Oversharing is becoming a problem. People are sharing a lot. Watu watashare Facebook, watashare Instagram, watashare kwenye kila mahali, mitandao yote ya kijamii. Sikiliza, mambo mengine ni ya wewe na Mungu. Mungu akusaidie, akupe hekima ya kujua nini cha kusema na nini cha kunyamaza, nini cha kuwaambia watu na nini cha kubaki moyoni, nini cha kumwambia rafiki na nini cha kumwambia Yesu, nini cha kumwambia mzazi na ni kitu gani cha kumwambia Mwokozi. Mungu akupe hekima ya kuelewa jambo la kuwaambia watu na jambo la kukaa moyoni. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tupe hekima ya kutambua, hekima ya kujua nini la kusema, wapi pa kusema, nani wa kumwambia na wakati wa kusema. Tupe hekima. Hekima hiyo si ya kibinadamu. Hekima hiyo haitoki darasani. Hekima hiyo haipatikani katika vitabu. Hekima hiyo inatokana na Roho Mtakatifu. Tusaidie kutambua hayo kwa utukufu na ushindi mkuu, katika jina la Kristo Bwana. Amen. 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 Biblia inapozungumza habari ya kunyamaza ama kuzungumza ama kufanya katika mambo ya siri, hebu sikiliza hili. Kuna hekima katika kunyamaza. Kuna hekima katika kukaa kimya. Kuna hekima kwa kwenda siri kwa siri. Kuna hekima ya kufanya mambo yako kuwa nyuma ya pazia. Sikiliza hivi, mwenye hekima Sulemani aliandika katika kitabu kile cha Mithali 17 mstari wa 28. Akasema hivi, hata mpumbavu akikaa kimya ataonekana mwenye hekima. Mwenye hekima. Even fools are thought wise if they keep silent. My friend, you need to keep quiet. Jifunze kunyamaza. Hata mjinga anahesabika kuwa mwenye hekima kama atakaa kimya. Wakati mwingine kaa kimya, usiseme lolote, kwa sababu ukimya unaweza kuwa na nguvu kuliko jambo lolote jingine lile. Lakini sikiliza, wakati fulani, jambo la pili, kuna umuhimu katika kusikiliza. Anasema katika kitabu cha Yakobo 1 fungu la 19, anasema ndugu zangu na dada, anasema sikilizeni hivi, kila mmoja wenu awe mwepesi kusikia, alafu anasema awe taratibu katika kuzungumza na asiwe mwenye hasira. Anasema, my dear brothers and sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak and slow to become angry. Uwe kidogo umeweka governor, uwe umeweka kidogo, uwe umeweka speed limit katika kuzungumza. Sikiliza zaidi kuliko kuzungumza. Itakusaidia kuepukana na mengi.
Itakusaidia kuepukana na vitu vingi. Sikiliza zaidi kuliko kuongea. Lakini mtafute Mungu katika ukimya. Kisa cha Eliya katika Wafalme wa Kwanza 19, 11 hadi 12. Kisa hiki cha Eliya, wakati amejificha pangoni, upepo mkali ukapita, Mungu hakuwa ndani yake. Kukawa na radi na ngurumo, Mungu hakuwa ndani yake. Lakini kulipokuwa na utulivu, sauti ndogo ikatoka, sauti ya Bwana ikasema na Eliya katika utulivu. Sikiliza, mtafute Mungu katika ukimya. Mungu hapatikani katika makelele, lakini katika ukimya wako, katika faradhi yako pamoja na Mungu, ukiulinda moyo wako, ukiulinda moyo wako, usiwe na papara, usiwe na papara. Unapoomba, Mungu anasema utulie. Yesu akaeleza katika Mathayo 6:6, anasema unapoomba ingia chumbani mwako, funga mlango, omba na Baba yako aliye sirini atakuona na atakupatia yaliyo mahitaji yako. Omba kwa siri. Acha matokeo yapige kelele, acha mambo yako yapige kelele, lakini wewe nyamaza. Mpe Mungu utukufu. Omba, weka mambo yako, mambo mengine yawe kwa siri. Umepata mchumba leo, tayari umemweka kila mahali, status umeweka wapi? Wewe rafiki bwana, utaharibu. Vitu vingine ni vya kunyamaza. Umepata mtoto umemwanika kila mahali, utaharibu. Tuko katika vita, tuko katika vita, tuko katika pambano kuu. Shetani anatamani ya kuharibu, shetani anatamani na vibaraka wake akupoteze. Jifunze kunyamaza. Wakati fulani tunapoongea sana ni kujikweza, kiburi, kuonekana wewe uko zaidi ya wengine. Tulia, tulia rafiki, jifunze utulivu. Kuna nguvu katika kutulia, kwa sababu shetani anatafuta jambo la kukupiga, anatafuta jambo la kukunyanyasa nalo, anatafuta jambo la kukuangamiza, anatafuta jambo la kukufanya kitu cha hatari. Lakini tulia, jifunze kunyamaza. Mungu na akupe hekima katika kunyamaza. Mungu na akupe, kuna faida kubwa katika kunyamaza. Hata kama utashirikiana na watu wengine, hebu Mungu akupe hekima ya kulieleza jambo hilo, kwa sababu kuna nguvu katika siri, kuna nguvu katika kunyamaza. Ule mradi unaosema, hebu uwekee fensi. Sio kila kitu cha kuweka wazi rafiki, sio kila kitu. Tunaishi katika ulimwengu ambao una oversharing, yani kuna kushare mambo mengi sana binafsi. Umefanya hivi umeweka, umefanya vile umeweka. Jifunze, jifunze kutulia. Mti unaota katika utulivu. Hauwezi kuona mti unaota na kukua kwa haraka, la hasha. Unamea katika utulivu, katika saa ya usiku, wakati mambo yametulia, vitu vinatokea taratibu kwa uhakika. Ngoja nikwambie kitu. Wengine wenu mambo yenu hayakutokea kwa sababu ya kuongea sana. Wengine wenu mambo yenu yalizuiliwa kwa sababu ya kusema sana. Wengine wenu mambo yalikuwa, wengine wengi wamekuwa mambo yao hayaendi kwa sababu ya kuzungumza mno. Mungu na akupe hekima ya kunyamaza. Mungu na akupe uwezo wa kutulia. Mungu na akupe uwezo wa kumove taratibu kwa siri, mambo yako yatokeze. Bwana na akuondoe na waadui na akuweke mbali. Tuko katika pambano kuu. Mambo yako na yaende kwa utaratibu na yaende kwa siri, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa utukufu wake. Iko nguvu katika siri na ukimya. Mungu na akakuinue katika siri na ukimya, katika jina la Kristo Yesu. Na kuombea mema, na kuombea ushindi, na kuombea baraka. Somo hili kama limekubariki, waambie na wengine. Bwana na akubariki. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Kuna nguvu katika siri. Hata ulipoiumba dunia, uliiumba katika utulivu wa hali ya juu. Tupe kutulia, Hata mahali ambapo tunafikiri tungepiga kelele na mayowe, tupe utulivu. Hata mahali ambapo tunafikiri kumbe tungepiga kelele kwa nguvu, tupe kutulia. Sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Ili Roho wako Mtakatifu anayezungumza nasi azungumze nasi kwa ushindi mkuu, katika jina lake Yesu. Amen. Amen.